Yes, kama haujui basi nakujuza, na kama umesahau basi nakukumbusha. Kwenye football kumekuwa na mambo mengi sana, hususan kwenye hizi timu zetu. Klabu ya Simba Sports Club jezi namba 9 haivaliwi, na klabu za mataifa ya Urusi jezi namba 13 haivaliwi. Ni utaratibu tu ambao watu wamejiwekea. Tumeigusa jezi namba 9, moja kwa moja tunaenda kumwangalia Prince Mpumelelo Dube. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na Godlisten MURO. Moja ya vitu ambavyo vimenivutia leo tumuongelee Dube, nilipita kwenye peji yako Godlisten MURO, nikaona umemuelezea vizuri, sijui mjukuu kutoka Zimbabwe, sijui nini.
Naam.
Kwanza kabisa Dube, pengine watu wanamuongelea Dube tu. Dube yupo hapa takriban miaka 2.5 hajaongelewa sana, lakini baada ya kuandika barua kuomba kuondoka Azam, nimeona Young Africans wanahusishwa, lakini Simba nao nimeona wanaongelewa.
Kabisa. Yeah.
Tumwangalie kwanza Dube ni nani, alafu baadaye tuangalie hizi timu mbili wapi ambapo Dube anaweza akafiti.
Yeah, niliandika kwenye page yangu ya Instagram ya Godlisten_Muro nikimfananisha na aina fulani ya gari ambalo mmiliki wake inaonekana gari lile anapolipaki halina furaha, lakini kuna wajukuu wa Mzee Nyerere wawili ambao wamefanya vizuri kwenye mitihani mikubwa ya CAF na wameingia kwenye top 8 na wana fungu ambalo linatosha kusubtract, yani kutoa, kupunguza kwenye kile kinachohitajika kulipata gari lile, japo nikasema hatuwapangii matumizi. Of course umemgusa Prince Mpumelelo Dube. Binafsi nasema miongoni mwa moment ambazo dunia ina struggle kupata strikers halisi ni pamoja na kizazi chetu. Unajua ukigusa kizazi cha 80, 90 mpaka miaka 2000 mpaka 2010, dunia ilikuwa ina appreciate players wanaocheza kwenye ile nafasi ya juu kabisa ya strikers. Lakini mifumo mipya ya kisoka imetuletea style ya viungo wanafunga mabao, style ya mawinga wanafunga mabao. Ndo Cristiano Ronaldo na Messi wametubadilishia dunia ambayo wao ni mawinga asilia, lakini ndo waligeuka kuonekana top scorers wa timu zao. Lakini dunia ile ya kina Alessandro Del Piero, Ruud van Nistelrooy, Filippo Pippo Inzaghi, sio dunia ya kina Thierry Henry, akina Samuel Eto'o Fils, David Villa, Sanchez na kadhalika, ikaanza kuwa inapewa kisogo kwa sababu ya ile eneo kuonekana kwamba kuna watu ambao wanatoka kwenye position zingine wana uwezo wa kulifikia lile eneo wakascore, timu ikapata ushindi wakaondoka.
Yeah.
Ndo kina Lionel Messi, ndo kina Cristiano, ndo kina Mbappe, hawa ambao sio mastriker halisi, lakini wanatoka kwenye flanks wanakuja kwenye box, wanakuwa fox in the box, wanascore mabao, maisha yanaendelea. Sasa hata kwenye ligi yetu ukiangalia msimamo so far, bado msimamo unaongozwa kwa viungo. Kwa hiyo
Kabla hatujaendelea hapo nikukatishe mara moja. Pengine huu mfumo wa kutegemea namba 9 umepotea baada ya makocha kuwa na vitu vingi, maana hata kocha wako Arsenal Mikel Arteta maana kuja na force number 9, mara sijui kiungo mshambuliaji, mara Kai Havertz namba anayocheza.
Naam. Kabisa.
Hii imepelekea kupotea kwa wale namba 9 ambao Gelgeta mnaoita.
Of course unajua kuna position uwanjani inaitwa forward. Unajua wengi wanaitafsiri forward kwamba ni yule namba 9 anayesimama juu, lakini forward ni positions zilizopungua 4 uwanjani. Anaweza akawa ni wings, wote wawili ni maforward kwa sababu wanacheza eneo la mbele. Namba 10 ni forward kwa sababu ana attack. Namba 8 ni forward kwa sababu primary role yake ni kuisababisha timu iende kwenye forward area, eneo la mbele, na hata namba 9 mwenyewe. Lakini kuna hawa sasa tunaoita strikers. Hao sasa ndio washambuliaji pase kwenye eneo hilo. Sasa mifumo ya kisoka ya sasa hii tic tac football, sijui total football ya kizamani ile ya kina Rinus Michels, ya kina Johan Cruyff mpaka Pep sasa hivi ndo anaifanya total football, lakini kwa mifumo ya kisasa, yani ndio ile modern total football, sio? Gegenpressing hizi zimepelekea walimu kudiscover, kufanya ugunduzi wa maeneo mbalimbali ambayo timu inaweza ikapata mabao. Ndio maana sasa hivi unashangaa fullback anashindana kwenye assist na kiungo mshambuliaji.
Yeah.
Ni kwa sababu mifumo imesababisha soko litengeneze ladha tofauti tofauti. Lakini bado miongoni mwa vitu ambavyo mimi nimeendelea kuwa mhafidhina, yani conservative, bado naamini kwenye falsafa hizo. Hakuna timu ambayo mimi naiamini itafanya vizuri na itakuwa na uhakika wa matokeo ya kila siku yenye mwendelezo Yani consistency of results kama haina namba 9 asilia. Ndio maana Pep Guardiola ameruka ruka we kwenye ligi kuu, sawa, amechukua ubingwa kwa kudharau wale kina Aguero, sawa, alisumbua sana, lakini Champions League ilikuwa ndoto kwake pale Man City mpaka alipolipata ligolgeta kutoka Norway, Erling Braut Haaland, sivyo?
Erling Haaland, yep.
Amempata Erling Braut Haaland na Julian Alvarez, kaenda kuchukua ndoo ya UEFA straight forward.
Yep.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni position ambayo siku zote duniani, pamoja na kuwa utakuja na mifumo yako yote, lakini yule mtu anahitajika tena akiwa ni asilia. Sasa ndo tunarudi kwa mjukuu wa mzee Mugabe, kwa maana Prince Mpumelelo Dube.
Prince Dube. Mzee Mugabe.
Unajua Zimbabwe imeshatuletea miongoni mwa wachezaji bora kwenye ligi yetu. Hawa akina Taban Skala Kamusoko, sio? Akina Bruce Kangwa, sio?
Yeah.
Akina Donald Dombo Ngoma.
Bongo.
Walishakuja watu wenye quality nzuri sana kwenye ligi yetu. Lakini naweza nikasema ukimtoa Tafadzwa Kutinyu, alikuwa kiungo wa Singida akaenda Azam.
Coutinho.
Lakini ndani ya hii misimu mitatu nafikiri the best product kutoka Zimbabwe kuja Tanzania, yani product ambayo ilikuwa better kutoka Zimbabwe kuja Tanzania, kwangu mimi ilikuwa ni Prince Mpumelelo Dube. Ni kama Waingereza wakati fulani walisema baada ya Mzee Wenger kufanya vizuri sana na Arsenal, wakasema Arsene Wenger is the second best product from France after champagne. Yani baada ya kile kinywaji cha champagne kuingia kwenye taifa la England, wanasema hicho si ndo cha kwanza, yani kwa ubora, kwa maana kitu bora kutoka Ufaransa kuja Uingereza. Wakasema Mzee Wenger ni product ya pili inayotengenezwa Ufaransa bora kuja katika ardhi ya England.
England.
Kwa hiyo kwangu mimi, baada ya kizazi cha kina Ngoma, nafikiri kizazi hichi bora cha kina hawa kina Dube, kina Never Tigere kutoka Zimbabwe, nafikiri Dube ni miongoni mwao.
Zimbabwe.
Sasa uligusa swala la watu hawamfahamu Dube, na ni kweli watu hawamfahamu Dube kwa sababu wakati mwingine anacheza Azam, haina fan base kubwa, ina pesa nyingi, lakini kundi la mashabiki ambao wako nyuma ya Azam FC halipush timu kwenda kwenye atmosphere kubwa ya kufuatiliwa sana kama ilivyokuwa Simba na Yanga.
Yeah.
Leo hii Joseph Guede Nadu anaweza kuwa hana hata miezi mitatu kwenye ligi, lakini anaweza akawa anafuatiliwa kwa undani. Huyo Fred Michel Koblani mpaka ilitengenezwa documentary akiwa kwenye familia yake huko Ivory Coast, sivyo?
Ivory Coast, yep.
Lakini kwa Azam FC ikawa ni issue. Lakini tukumbuke tu Prince Mpumelelo Dube hii ni ligi yake namba 3 kucheza katika maisha yake ya soka, kwa sababu miongoni mwa nchi ambazo ziko karibu sana na Zimbabwe ni South Africa.
South Africa.
Yaani kusini kwenye ramani ile jiografia, kusini mwa Zimbabwe ndio unaipata Afrika Kusini. Kwa hiyo hawa kina Khama Billiat ndio maana umeona walitiririka sana kwenye ardhi ya Mzee Mandela.
South Africa.
Miongoni mwao ni Dube. Unafahamu Dube alishacheza club moja inaitwa Black Leopards, lakini miongoni mwa timu vigogo ambavyo Dube aliwahi kuzichezea ni timu ambayo ilishafundishwa na Pitso Mosimane, na Pitso Mosimane akamsajili Suleiman Matola wakati huo anatoka Simba kwenda South Africa kwa maana ya Super Sport United.
South Africa.
Kwa hiyo alicheza pale Dube.
Yeah.
Baadaye akarudi nyumbani Highlanders, ambao ndiyo timu ambayo imempa umaarufu mkubwa. Azam FC walikwenda kumchukulia Highlanders. Ni miongoni mwa vilabu vikubwa sana kwenye jiji la Bulawayo ambapo ndipo amezaliwa Prince Mpumelelo Dube.
Highlanders.
Bulawayo ni miongoni mwa majiji makubwa ama maarufu ukitoa Harare ambapo ndo capital city ya Zimbabwe. Kwa hiyo anatoka Highlanders kuja Bongo. Moja ya vitu ambavyo walivileta vya ziada, hakuwa striker ambaye utasema ni bull, yani jitu ambalo litagongana na defenders wa mpinzani kama kina Ngoma wale, kina Chris Kope Mutshimba Mugalu, sio? Si mtu ambaye alikuwa bulldozer, lakini alituletea ile art ya kuscore mabao. Yaani unajua kuna aina ya strikers ambao wanakuwa hawajajaliwa power kubwa, sio kwamba ana stamina ya kugongana na defenders, lakini touch yake moja mbili ni dhahabu kwenye timu. Ndio Dube alituletea kitu cha aina hiyo. Yaani wale wana jina lao wanaitwa clinical strikers. Hahitaji touch tatu yeye kuconvert nafasi kuwa bao katika distance yoyote. Utakumbuka bao ambalo alifunga Young Africans, goalkeeper akiwa ametacha mnata, kapindua defender nje ya box, akapiga bao la mita 40.
Okay.
Na unakumbuka ndio bao pekee ambalo Nasreddine Nabi alipoteza mchezo wa mwisho kabla ya kuja kupoteza kwa Ihefu, ule wa unbeaten ya mechi ya 49.
Unbeaten. Yeah.
Miongoni mwa players ambao walimfunga Nabi kwa mara ya mwisho kabla ya kuanza safari yake ya mechi ya 49 bila kupoteza, alikuwa Dube. Bao karibia mita 40 kama sio 38. Alikuwa Dube.
Na kwa faida hapo Mzimbabwe Dube ndo alikuwa wa mwisho kumfunga, alafu Never Tigere Mzimbabwe mwingine akaja kufungua.
Naam. Na yeah. You understand. Kwa hiyo alituletea kitu cha aina hiyo akiwa ndani ya box.
Yeah, tuendelee.
Manula, umeona miongoni mwa clips bora ambazo Dube anazo ni dhidi ya Simba, mechi ambazo alikuwa anafunga mabao nje ya box, tena katika engo ambayo utaona players kama kina Harry Kane, zamani kina Thierry Henry, kina David Villa Sanchez walikuwa wanafunga kwa staili hiyo. Kwa hiyo binafsi ni aina ya striker ambaye alikuja akajidifferentiate, akajitengenezea utofauti wake. Yaani mimi ni clinical, nitapata chance chache, naweza nikaspendi labda nusu ya msimu kliniki, lakini ninaporejea uwanjani mimi na score mabao yenyewe. Na ndiyo kitu ambacho kiliwatoa Udenda Azam FC kwenda Highlanders. Na ndio maana msimu wake wa kwanza ule 2021 yule mwamba alimaliza akiwa na chuma 14. Si mara nyingi sana utaona players wanamaliza na double digit kwa maana ya taraki mbili. Achana tu na zile rekodi za kina Mohamed Hussein Machinga ambayo haijavunjwa mpaka leo bao 26.
Haijavunjwa mpaka hivi sasa.
Alisogelea Abdalla Juma bao 25, akasogelea Kagere bao 23 kwa msimu. Lakini kwa maana tu ya double digit, ukimpata mtu anakupa bao walau kuanzia 10 kwenye msimu, amekupa points nyingi, amekupa games za kupeleka kwenye msimamo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo Dube binafsi nimekuwa nikimtafsiri kama hivyo, yani ukitoa namba za mabao, ukitoa takwimu zake, tukimuongelea Dube katika ule uhalisia na utamu wa football, utamuongelea aina ya strikers ambaye kwa kizazi hichi kwa Simba na Young Africans sijaona mtu pekee kwenye vikosi hivi ambaye anaweza akasimama kifua mbele akasema nakwenda kuanza.
Yeah. Takwimu zake.
Of course Musonda unaweza ukamweka pale mbele ukasema yes they can play, lakini bado utamtaka Musonda akicheza na Dube wacheze pamoja.
Cheza pamoja.
Utaenda kwa Simba Sports utaangalia nani anaweza kumweka nje kwa quality ile, kwa sababu wakati mwingine makocha watakwambia kuliko kuwa na strikers watatu kwenye kikosi ambao wao kwa pamoja wana contribute bao 20 kwenye msimu, ni bora niwe na mwanaume mmoja ambaye atanipa bao 15 za uhakika. Ndio Dube aina ya strikers ambao anaweza akawa hivyo. Although utarudi bwana Katala utasema Dube labda amekuwa na rekodi ya majeraha, si?
Yeah.
Unafahamu hicho kitu, si? Ambapo watu wengi wana count ni kitu ambacho kinapaswa kiingie katika zile boxes ambazo unastiki.
Box zake.
Unajua hata scouts ama mawakala ama benchi la ufundi wanapoenda kwenye vigezo vyao, pamoja na umri wa mchezaji, ubora wake katika matokeo uwanjani, involvement yake kwenye play ya timu kwa ujumla, lakini huwa kuna ile swala la utimamu wake wa kimwili, una garantia muda gani? Sio kama unaelewa vizuri hiyo, hatutaizungumza kwa upana sana, unaelewa sivyo?
Yeah. Yeah, naelewa.
Lakini Dube amekuwa ni mtu ambaye anahitaji kuwa fiti kweli kweli. Unamwona Mayele yule anamaliza na bao 17 akifungana na Saido, unajiuliza ni mara ngapi alikaa nje kwa majeraha, si? Unaona strikers wa kiwango cha kina Kagere, kwa nini alisustain muda mrefu katika performance ya muda mrefu? Unazungumzia rekodi yake ya majeraha ilikuwa ni ndogo, yani si mtu ambaye utampata kliniki muda wote, sio kwenye upasuaji. Unamwangalia John Raphael Bocco kabla ya kuwa ametumika muda mrefu, ni kweli impact namba moja inaweza kuwa ni kuanza kupata majeraha ambayo yanachukua muda mrefu sana kurecover. Lakini unajiuliza kwa mtu kama Dube ambaye umri wake ukienda kwenye records sahihi anaonekana ana 27, na katika dunia ya football tunaambiwa player anapotani kwenye 26 mpaka 30 ndo anakuwa kwenye kitu wazungu wanaita prime time. Yaani ndo yuko kwenye ile best ya uwezo wake. Yaani player katika age ni wachache wanashine chini ya umri huo na wanakuwaga ni unique. Haaland, Messi, Cristiano, Mbappe, kina Neymar walitani katika ubora wa juu katika age chini ya miaka hiyo 25. Lakini in nature katika sayansi ya football, mchezaji maturity yake, maturity tunaongelea ukomavu wa kiakili.
Yeah.
Unajua hata striker, si kila striker anakuwa bora tu kwa sababu miguu yake inafanya kazi vizuri, lakini brain yake, yani kuna watu unamwona Aziz Ki katika age ndogo tu, frame ya goli unaweza ukamwambia atani kule amelipa goli mgongo, lakini akitani anajua frame hii pale nitaweka kwenye nyuzi 90, hapa nitaweka karibia na mwamba wa karibu ni ya posti.
Nafanya kazi. Yeah. NTC.
Yani ni wachache wanabarikiwa kuona, lakini age ikishasogea ndio maana striker wengi wanapata kuwa na namba nzuri za mabao age ikisogea.
Yeah.
Mwangalie Lewandowski, mwangalie Edin Dzeko, mwangalie kina Karim Benzema.
Karim Benzema. Yeah.
Japo Benzema nitakukumbusha tangu akiwa Olympique Lyonnais, Olympique Lyonnais ya Juninho Pernambucano Mamadou Diarra, sio? Alikuwa bado ni the best kwa muda mrefu akiwa mdogo, lakini chini ya kivuli cha Cristiano, Gareth Bale haukumuona katika performance kubwa, although alikuwa anapia kwenye assist. Lakini angalia alivyokuja kabidhiwa timu kama faza wa timu, anawasindikiza kina Rodrygo Goes, kina Vinicius, ulimuona ni mtu matured kwa kiwango. Kwa hata Dube ukimtazama, timu zetu mbili za Kariakoo, hakuna ambaye hatoki udenda na kumpata Dube, hakuna ambaye mate yamtoki, kwa sababu ni mtu ambaye atakugarantii kwenye nafasi tatu nne zinazotengenezwa kwenye mchezo, yeye akaiua game ambayo itahitaji ushinde 1-0 uvuke. Ni kind of players ambao watakupa moment kama hiyo. Umeona hata mechi yao ya CCM Kirumba juzi na Simba, mechi iliisha 1-1, lakini ukienda kwenye score sheet ni mtu aliye convert pasi ya Pascal Msindo, shughuli imeishia pale. You understand?
Imeisha, kaenda akafunga. Yeah.
Mechi hiyo anamfunga Nabi ya mwisho kabla ya Nabi kuanza safari ya unbeaten yake, sio? Unaona ni mechi ambayo aliscore yeye, alafu katika nafasi ambayo ilikuwa yeye. Kwanza Yanga, Azam walikuwa hawafiki kwenye boksi la Young Africans kwenye ile mechi, lakini alipopata nafasi ambayo ilikuwa ni moja nje ya boksi aliimaliza mechi. Kwa hiyo unahitaji aina strikers kama hawa. Sasa ukienda kwenye eneo mfano la price yake, ndo pale sasa anakuja kupasua vichwa. Je, timu hizi kweli zimeingia nane bora ya Afrika kwa maana ya CAF Champions League quarter final, na wanasema kuna material ukishaifikia, yani wewe ni CAF Champions League material, sio tu ligi kuu material.
Kupasua vipi?
Yani wewe material yako sio ya ligi kuu tu, ni ya CAF Champions League. Unapaswa kubiti zile cost, yani unaweza kushindana kwenye msuli wa zile gharama au tu ni msuli wa uwanjani.
Gharama,
Sasa miongoni mwa quality ambayo utaipata kwa players wa aina ya Dube ndo kwenye kuibiti ile eneo la gharama, unaweza kuendana nalo, unaweza kushindana na eneo la gharama, ndio eneo ambalo utalizungumza ukifikia eneo hilo, kwa sababu utasema leo hii Mamelodi ni bora, hawaishi tu uwanjani.
eneo la gharama.
Marcos Allende Bravo yule Mchile amefika pale Mamelodi kwa zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 8, na wengine baadhi ya sources zinaongelea mpaka 10.
10.
Abdelmonem Mohamed yule defender wa Ahli leo hii usajili wake ni karibia bilioni 8, sivyo?
Yeah.
Mpaka 10. Utamwongelea player ambaye amekuwa expensive Hussein Shahat kagonga B 12 za Kitanzania. Kwa hiyo utaweza kubiti kwenye msuli wa fedha, unaweza ukawa best kwenye kupata players wa caliber ya Dube.
Kwenye ya Dube.
Naam.
Yes, ni Prince Dube huyo, tumemsikia Godlisten MURO akimwelezea vizuri sana. Pengine labda tunaenda sasa kuangalia, je, Simba, Yanga ni wapi ambapo Dube akienda atafiti vizuri?
Naam.
Wengi wao wanaamini kwamba Dube anaenda klabu ya Young Africans. Nikukumbushe tu kwamba mwaka jana Dube alioa, pengine labda mke wake anataka avunje mkataba arudi Zimbabwe, lakini watu wanajiongeza wanasema anaenda klabu ya Young Africans. Tunaendelea kupiga story na Godlisten MURO, lakini kama ndo mara yako ya kwanza leo unatufuatilia Data Sports, sisi tupo kila siku. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, unakuwa unaendelea kupata madini. Godlisten MURO, tuiangalie Young Africans, tuiangalie Simba Sports Club.
Katalambula. Naam. Naam.
Ni nani hapa ambaye ana uhitaji zaidi wa Prince Mpumelelo Dube?
Yes, nafikiri kujibu hoja hiyo inaweza isiwe rahisi sana kusema moja kwa moja nani, japo watu wana connect dots, wanaunganisha nukta nukta. Of course atakuwa Young Africans, atakuwa Simba Sports, atakuwa Mamelodi Sundowns, anaweza akawa National Ahli, vyovyote unavyoweza uka connect.
Kuna mtu mwingine kaibuka leo anasema huenda Nasreddine Nabi anamhitaji.
FAR Rabat, maana yuko Force Armee Royale, yani jeshi ni timu ya kijeshi ile ya Morocco, FAR Rabat.
Yeah. Yeah.
Lakini nafikiri ni kwa sababu ya quality yake. Hakuna timu Afrika ambaye coach wa klabu asitake kuwa na quality ya Dube, whether uende kuimprove, uitumie aliyokuwa nayo or whatever, lakini ni quality ya juu.
Of course.
The best unaweza ukaangalia mahitaji kulingana na labda numbers, unaweza ukaangalia mahitaji kulingana na nini matarajio ya hivi vilabu na malengo yao. Ukienda kwenye numbers kwa Young Africans unaweza ukasema msimu huu ni kweli eneo la strikers bado halijapatiwa ufumbuzi baada ya kuondoka Mayele. Mayele aliondoka akiwa top scorer wa ligi, amefungana na Saido akiwa na bao 17.
Saido.
Lakini utajiuliza leo nani amegonga double digit kwenye upande wa Young Africans? Je, ni striker ama ni mchezaji mwingine wa position nje ya striker? Utagundua ni mchezaji nje ya position ya striker. Maana si Mzize, si Musonda, si aliyekuwa Hafiz Wonta Konkoni, Si Gwede, japokuwa Gwede hatutamhukumu kwa sababu ya muda mfupi ambao ametumika.
Muda mfupi alikuwepo. Yeah.
Kwa kama utagundua eneo la kiungo ndo bado lina lead, ndo linaongoza kwenye mahitaji ya mwalimu kwenye kufunga mabao, still utagundua bado una uhitaji wa mtu ambaye atakuja kukupa namba nzuri, kwa sababu Musonda, Afizi pamoja na Mzize wote wameanza ligi, lakini Azizi ana bao 10, sio?
Yeah.
Kuna bao 8 za Maxi, kuna bao 6 za Pacome, kuna bao 6 za Mudathiri.
Mudathir. Yeah.
Maanake viungo hao wanne ambao wamekuwa wakicheza juu ya Aucho wamesha contribute bao 30 kati ya 39 za Young Africans so far. That means ni eneo ambalo ungetamani kwenye hizo bao 30 walau striker labda awe ni amecontribute hata nusu yake ama walau robo ya hayo mabao.
Nusu yake.
Kwa hiyo utawaona straightforward kwamba ikitokea mechi ambao watu wanatafuta solution ya kuwabiti viungo wako Young Africans, utatakiwa kumpata striker anayekwenda kuwini mechi, kitu ambacho Mayele alikuwa anakifanya kwenye mechi ya Real Bamako kule Mali, mchezo wa Marumo Gallants South Africa, mchezo wa Rivers United bao 2 zile azifunga kule Nigeria. Yaani mechi ambayo itahitaji mtu kuibeba team single handedly, yani mabegani, kwamba mimi ni striker naenda kuamua siku ya timu iishe vipi. Sio kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Utakutana na viungo watakuwa wata outplay viungo wako. Ni mechi ambazo utakutana nazo kwenye hadhi ya juu ya Afrika. Watu watakamata Azizi, watakamata Max, watakamata Pacome, mechi itakuwa imeishia pale. Nani anakwenda kuiua mechi? Mara nyingi ndio tunataka striker ambaye atakwenda na action moja, ameua move nzima. Sio kama unanifahamu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo eneo hilo utaona still Dube anaweza akafanya kwa ubora. Kuna Gede pale, kuna Mzize, kuna Musonda. Musonda kwangu mimi kwa striker waliopo kwa Young Africans, kwangu mimi ndio mtu ambaye huwa nabeba mwenge wa uhuru unakimbia kwamba huyu ninambebea leseni yake kama mdhamini kwamba anakwenda very sure.
Sasa Au unaweza kuwa wakili wake.
Lakini kwa mtu kama Dube unaongelea ni quality ambaye nafasi zinazotengenezwa Young Africans ni nyingi sana. Uliona mechi zao zilizopita walikuwa wana utilize nusu ya nafasi.
Yeah.
Tengeneza nafasi 10 wamescore bao 5.
5.
Tengeneza nafasi 8 wamescore bao 4. Wakitengeneza nafasi 6 wamescore bao 3.
3.
Vipi kuhusu aina ya striker anakuwa bora kwenye zile 6? Kama ni viungo wanafunga hizi 3, unampata striker anaweza akaconvert hizi zingine, unakuwa umevuka kwa kiwango cha juu sana kwenye malengo yako, sivyo?
Kiwango cha juu sana.
Kwa Simba Sports hapa ndipo ambapo unaweza ukaongea mambo mengi, kwa sababu so far tunazungumza hivi, unajua anayeongoza kwa magoli ligi kuu hayupo tena Simba Sports, Jean Oto Baleke ana bao 8 kwenye ligi, lakini yuko Al Ittihad Tripoli ya Libya, sivyo?
Yeah. Yeah.
Anayesalia ambaye sasa yuko ndani ya timu active playing kwenye kikosi ni Saido mwenye bao 5, ndo anayeongoza.
5.
Sasa una compare na 12 za kina Fei, una compare na 10 za kina Azizi, 8 za Nzengeli, 6 ambazo kuna Pacome na Nzengeli, unagundua ndio maana Simba kuna muda ina struggle hata kwenye ligi kuu, kwa sababu anayeongoza tu kwa mabao mechi 16 anayeongoza na bao 5, wanafuata kina Chama wenye bao 4-4. Unaanza kuelewa solution ni nini.
Solution.
Ametoka Afiri kwa mkopo kwenda Power Dynamo, ametoka Baleke baada ya mkopo wake kutoka Mazembe kuja Simba tayari. Tunakwenda sasa kwenye hawa Fred Michel Kouablan pamoja na Pao Marijob.
Macho.
Je, wanavaa viatu moja kwa moja vya historia za strikers wa Simba ambao wameshawahi kufanya kwa ubora kina Bocco, Kagere Medi, Chris Kope Mutshimba Mugalu, sio?
Mugalu.
Na hata hawa wajuzi kati hawa kina Moze Phiri pamoja na Baleke, bado unagundua chances nyingi zinazotengenezwa kwao wana convert kwa kiwango kidogo, asilimia hata 20 hawatumii katika chances zinazofika, na wana viungo wazuri.
Dogo.
Kwa hiyo bado unarudi kwenye kupigia mstari kwamba it's obvious kwamba bado Bwana Dube anaweza akawa na dunia yake kwenye eneo hilo. Kwa hiyo bado unaona kwenye eneo la Kariakoo kama ambavyo anaweza akaigawa Kariakoo, ndivyo ambavyo anaweza akagawa kikosi chake kwa yeye kuwa na eneo lake la kudumu. Kwa hiyo kwa quality yake ana play popote, ila kwa condition moja tu, walimu wa fitness kukesha naye sana kwenye kutengeneza utimamu wake, kwa sababu si player ambaye unaweza ukamguarantee mechi 30 za msimu, unaweza ukamguarantee mechi za CAF Champions League labda 8 mpaka 10 kuanzia hatua za awali za kufuzu kwenda makundi mpaka kwenye mtoano, sivyo?
Yeah.
Kwa hiyo bado unapaswa kwenda zaidi hapo, na hiyo ni kitu ambacho huwa kinatokea.
Yeah.
Van Persie Arsenal alikuwa anaweza akacheza misimu 6 Asifikishe hata 50% ya michezo ambayo anatakiwa kucheza kwenye misimu 6. Lakini msimu wake wa mwisho wa Arsenal ambao alikuwa fiti msimu mzima akawa top scorer. Msimu uliofuata akaenda kwa Babu Ferguson 2012-13 akawa top scorer. Kwa hiyo ukimpata katika fitness yake, my friend, umeokota dodo chini ya mnazi.
Akiwa fiti kwenye fomu yake umeokota dodo chini ya mnazi. Ni mtego ambao nilimwekea Godlisten MURO, pengine nikahisi labda atahitaja Simba au Yanga, lakini amejua kuchomoka. Bwana, nadhani tumemwangalia vizuri Prince Dube na nadhani wamemjua ni mtu gani. Mimi nahisi tutakuwa tumemaliza.
Lakini hapana, kitu cha muhimu na cha maana zaidi, tunaongelea tu our players katika ngazi ya vilabu. Tumehitaji Super Sports United ya Afrika Kusini, tumehitaji Highlanders ya Bulawayo Zimbabwe, umehitaji Azam FC na records zake msimu huu, unajua tayari ana bao 6 nafikiri na assist kama 5.
Yeah.
Lakini unajua miongoni mwa vigezo bora vya ligi yetu tuliwekewa kwa player anayotoka Afrika wala huwa anacheza national team, sivyo?
Yeah. Yep.
Unajua Dube pia national team ya Zimbabwe amekuwa akiitwa mara kwa mara kwa maana ya timu hii ambayo inaunganisha wakina kama Biliati na kadhalika, sivyo?
Yeah. Kama Biliati.
Lakini ujue Dube so far nilikuwa natazama rekodi zake, sio mbaya sana kwenye ligi, amini kwenye upande wa jezi ya Zimbabwe, kwa maana tayari yule mjomba ameshachezea Zimbabwe zaidi ya mechi 10, kwa maana ni mechi takriban 14 zinavyoonyeshwa ambazo ni official, na amesha score chuma 7.
Ya Zimbabwe.
Kwa hiyo bado unampata ni mchezaji ambaye ni national team material. Yaani ni mtu ambaye ana uhakika wa kuitwa kwenye national team, which is added advantage nyingine. Yaani ni faida nyingine ya nyongeza kwa player ambao utakuwa naye, kwa sababu hivi vilabu kwa kufikia ngazi ya kucheza mpaka knockout za michuano ya CAF Champions League, basi walau upate players katika kikosi kinachoanza basi wazidi hata wachezaji 7 8 ambao wanacheza kwenye national team zao. Unaona Yanga ukiwagusa, Diarra anacheza Mali. Ukuta wa Young Africans wote ule wakina Job sijui Baka wanaitwa national team, sio kina Kibabage.
Katika national team, yeah.
Ya Okwasi utasema ya mbele ya watu kama kina Serge Aurier, akina unaongelea Wilfred Singo, inakuwa ngumu pale Ivory Coast, lakini ana quality hiyo.
Quality.
Utaongea kina Aucho, hao ndo makapteni Uganda. Utagusa kina Aziz Ki Ouagadougou pale Burkina Faso anacheza, Musonda Zambia na kadhalika. Kwa hiyo utatakiwa kupata ile quality ambayo basi inatoka kwenye national team inakuja kwenye klabu, inatoka kwenye klabu inakwenda kwenye national team.
Ni sifa hizo kemkem za Prince Mpumelelo Dube. Nilikuwa naye Godlisten MURO. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Cheza Data Pesa ili uweze kuvuna pesa. Pengine unajiuliza ni vipi ambavyo naweza nikacheza ili niingie kwenye draw Data Pesa. Brian James anatuonesha jinsi gani ya kushiriki Data Pesa. Bye bye.